Baada ya mamia ya vijana kukamatwa katika mji wa Nyeri kwa tuhuma za kuwa wanachama wa kundi haramu la Mungiki, hatimaye waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 kila mmoja na mahakama ya Nyeri. Vijana hao kupitia kwa mawakili wa Ndegwa Njeru na Simon Mburu walisema kukamatwa kwao kulichochewa kisiasa na kuitaka serikali iwache kuwahangaisha bila sababu.
And as I said in the morning, the only crime they have committed is that they are Kikuyu young men. And so this is a serious danger to the Kikuyu young men, wherever they are. I hear there is a group of individuals who have been charged in Murang'a, again being accused of being members of Mungiki. And so we are asking ourselves, when I look at these individuals here, other than them just bearing a Kikuyu name, I have not seen any indication of being a Mungiki person. It is politically motivated. You must understand is that we have spoken to our clients, and they are saying before they were arrested by the police, they were requested to produce their ID. If you have a Kikuyu name, oh unto you, you are in big trouble. And true to the words, there is no any other person other than Kikuyu young men.
Mawakili hao walisema watahakikisha kila aliyekamatwa anapata haki yake kisheria.
Ninataka tu kuconfirm ya vile wakili amesema ya kwamba sisi tumepewa jukumu la kukuja kwanza kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, tumeweza kuongea na officers na wametueleza ya kuwa watapeleka wale watu pale kotini ambayo imetengenezwa hapa katika police station na watachajiwa, lakini bado hatujaweza kujulishwa mashtaka ambayo wataweza kupatiwa au kuface. So tunagojea upande wa prosecution ukuje ndio utupatie mashtaka ambayo wale watu wote wameshikwa wanachajiwa nazo.
Isaac Musyoka, Undugu TV.